Yes, hello. Naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Niko mbele yako kukwambia wewe ambaye ni distributor wa BF Suma. Ninajua kuna wakati unakutana na changamoto nyingi. Biashara hii kumbuka, ina mfumo na ina formula. Sasa wengi hawajui formula za hii biashara, na kwa sababu wengi hawajui formula za hii biashara, zimekuwa zikiwaletea changamoto sana. Watu wanakutana na changamoto nyingi mpaka biashara wanaiona ni ngumu. Biashara hii ni rahisi sana, biashara ni nyepesi sana. Unachohitaji ni kufuata mfumo. Kuna shida moja ambayo ipo, watu hawapendi kusikiliza ushauri kutoka kwa watu ambao wameshafanya. Unajua, ili uweze kufanikiwa lazima kuna mtu ambaye hiyo njia ameshaipitia. Kwa mfano, leo ukinunua gari jipya na hujui kuliendesha, ni lazima uchague mambo mawili, au utafute vitabu usome vinavyohusiana na hilo gari ulilolinunua. Pili, uwatafute ambao wanalijua hilo gari lako wakufundishe namna ya kuweza kuliendesha ili uweze kuliendesha, kwa sababu kununua gari pekee hakutoshi kwako kufanya uweze ukawa umefurahi, ila utafurahi pale utakapolinunua gari na kuweza kuliendesha na kulifurahia gari. Vivyo hivyo katika biashara hii ya mtandao ambayo tunaifanya especially katika kampuni ya BF Suma. Biashara hii imekuwa na changamoto kwa watu wengi sana, ni kwa sababu hawajui. Alafu kutokujua sio tatizo, tatizo hawaulizi kwa waliopita hizo njia ili kuweza kujua. Lakini nimeshagundua hilo ni tatizo na wengi linawashinda sana. Nimeamua kutengeneza kitabu maalum ambacho kwa kitabu hiki kitakufundisha vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui. Unajua kuna mabadiliko matatu ambayo mtu anatakiwa apite nayo, na hayo mambo nimeandika ndani ya kitabu. Badiliko la kwanza linakwambia kwamba huwezi ukatumia kocha wa mpira wa kikapu hawezi kumuita, hawezi akawachanganya wachezaji wake na wachezaji wa mpira wa miguu akawapatia mbinu zinazofanana. Ni kitu kisichowezekana. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hata kama wewe umefanikiwa kwenye biashara zingine ambazo ni traditional business, ukija kwenye network marketing unatakiwa uanze upya. Wewe hujui chochote. Huku tutakufundisha, kwa sababu biashara ya mtandao ina mfumo ambao ni tofauti na mfumo mwingine wa biashara zingine ambazo zinafanyika huko duniani. Hilo ni la kwanza. Lakini badiliko la pili ni kwamba kuna watu wengi wanafikiri nikiingia kwenye biashara ya mtandao ninahitaji nilete watu wengi kwa wakati mmoja, yani lazima mimi sina connection, mimi sifahamiani na watu, mimi si watu wengi sana, si hawanijui. Kwa hiyo hilo limekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Hapana, sio kweli. Je, una watu wawili au watatu au wanne au watano unaowafahamu? Hao ndio wanaohitajika kwenye network marketing. Tafuta watu wako watano ambao wanakuamini, wanakupenda, wako tayari kuambatana na wewe popote utakapowaambia. Hata kama ukiwaambia twende tukaibe, wako tayari kuambatana na wewe. Hao ndio marafiki unaotakiwa uambie kuhusu biashara yako. Hii tunasema ni cycle of influence. Ni kitu muhimu sana. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ubadilishe mtazamo wako, sahau kuhusu wewe. Duniani tumeumbwa katika mekanizmu ya me, myself and I, yani umimi. Binadamu yote ni mimi. Kwa mfano, wachukue watoto wawili, waweke kwenye chumba chenye matoi 1000, waache humo wakae kwa muda wa saa moja. Watagombana kwa sababu ya mdoli huyu mmoja, wakati mle ndani kuna midoli 1000. Kwa nini? Binadamu, human nature, ameumbwa kuwa mbinafsi. Na ndio maana leo huwezi kununua simu nzuri afu ukaenda kumpa rafiki yako. Ni kitu kisichowezekana. Ukinunua unajinunulia wewe. Maana yake binadamu tumeumbwa kwenye ubinafsi. Unapokuja kwenye network marketing tunasema sahau kuhusu wewe, fikiria kuhusu watu wengine kwanza. Biashara hii huwezi ukafanikiwa kama huwezi kuwasaidia watu wengine kufanikiwa. Kwa hiyo ili upate mafanikio, hebu waangalie watu kwenye timu yako ambao hawajafanikiwa, alafu taka wao wafanikiwe, wafundishe waweze kufanikiwa. Hapa nazungumza na wale watu ambao ni wabinafsi. Mtu anataka afanye pointi nyingi peke yake, alafu mbinu anazo anaziweka zinakuwa siri kwake, hataki kuwafundisha watu wake. Kwenye biashara hii lazima uwe umepigwa. Sasa haya yote yanapatikana katika kitabu hiki cha Nguzo 8 za Msingi. Kitabu hiki ni kitabu maalum ambacho mtu yote ambaye yuko BF Suma unatakiwa ukisome hichi kitabu. Unatakiwa ukisome kwa sababu kitabu hiki kina vitu vingi. Kwanza kina hayo mabadiliko matatu ambayo nimeyazungumzia yamo humu ndani. Pili, unaelewa biashara ya mtandao vizuri kwa sababu imeelezewa ndani mpaka nje. Lakini tatu, inakupatia uelewa mpana wa kujua mfumo kamili wa kuweza kujenga biashara yetu ambayo ni biashara rahisi sana. Kumbuka kwamba chochote unachokifanya kwenye biashara ya mtandao ni kitu rahisi, lakini kama ni kigumu hakitakufikisha popote. Yaani ukiona hii biashara kwako ni ngumu, ujue wewe hutafanikiwa. Kwa hiyo itafute namna itakavyokuwa rahisi ili iweze kufanikiwa. Ndani ya kitabu hiki kuna vitu baadhi ambavyo ni muhimu sana, ambazo hizo ni nguzo 8 ambazo zimeandikwa. Nguzo ya kwanza ni ndoto. Lazima uwe na ndoto, lazima ujue unataka nini kwenye maisha yako. Watu wengi wapo wanatafuta mafanikio lakini hawajui wanachokitaka. Mwisho wa siku sasa wanakwama kwa sababu changamoto zikija wanashindwa kusimama kwa sababu hawajui wanachokitaka. Kitabu hiki kitakuambia unatakiwa uwe na ndoto zako na unatakiwa uzifuate ndoto zako. Lakini nguzo ya pili ni uwajibikaji. Una ndoto ni sawa, unataka nini? Lazima uwajibike. Watu wengi wana mitazamo kwamba nina mtu atanifanyia kazi. Hakuna mtu atakayekufanyia kazi.
Utafanya kazi mwenyewe kwa sababu wewe ndio unayetaka mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili ambayo ni muhimu sana. Nguzo ya tatu ndiyo nguzo sasa inayobadilisha watu katika mitazamo mingine kuwaleta katika biashara ya mtandao. Hiyo nguzo inaitwa name list. Lazima uwe na name list. Name list ni majina ya watu unaotarajia kuwaambia kuhusu biashara yako. Sasa hii ina formula yake, kuna namna ya kuifanya. Hiyo ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni ualikaji, invitation. Lazima ujifunze skills za kualika watu ili waweze kuja kukusikiliza uwasilishaji wako. Sasa wengi wanakosea katika kualika watu kwa sababu mtu mwenye simu ashaongea kila kitu. Unamwalika mtu aje asikilize nini? Kuna mbinu za kualika, kuna njia za kualika. Kwenye kitabu hiki zimeainishwa. Lakini baada ya kumwalika mtu lazima ujifunze kufanya presentation. Mimi sikubaliani na wale watu ambao sasa mimi naongeaga na watu hawanielewi, naongeaga na watu hawanielewi. Mbona wengine tukiongea na watu wanatuelewa? Ni kwa sababu huna mbinu za kufanya presentation, hujui namna ya kufanya presentation, hujui namna ya kufanya edification. Kwa hiyo zote lazima ziwe changamoto kwako. Kwa hiyo hichi kitabu kitakufundisha namna ya kufanya presentation vizuri ili yule mtarajiwa wako ambaye umemwalika aweze kukuelewa vizuri. Lakini namna ya nguzo nyingine ni namna ya kuweza kufanya follow up, kuwafuatilia wale watu ambao tayari umeshawafanyia presentation. Wanatakiwa waanze kuja kujiunga na biashara waweze kufanya baadhi ya vitu, lakini wewe ndio unatakiwa uwafuatilie. Unawafuatiliaje? Mbinu za kuwafuatilia zote ziko humu. Lakini jambo lingine, inatakiwa upate ushauri kutoka kwa upline. Katika safari ya biashara ya mtandao, upline ndiyo baba yako. Upline ndiyo mtu ambaye mnatembea safari moja kwenda katika safari ya mafanikio. Sasa wengi wana ugomvi na maupline, wengi hawapatani na maupline. Yaani upline ni yule mtu ambaye ameshaipita ile njia yako ambaye yupo kwenye mtandao wako. Maana yake kama wa juu yako aliyekuleta hafanyi kitu, mtafute wa juu yake. Hafanyi kitu, mtafute wa juu yake. Yupo upline na sehemu moja ambaye yupo, ambaye anaelewa anachokifanya. Huyo unatakiwa utembee naye njia moja. Na ili uweze kuwa karibu na huyu mtu lazima uwe unakubali kufundishika, lazima uwe unakubali kusikiliza ambacho unaambiwa. Biashara ya mtandao haihitaji ujuaji mwingi. Ukija na ujuaji mwingi huku unapotea. Wewe njoo na moyo wa kusikiliza waliotangulia. Hata mimi pia nilisikiliza waliotangulia, ndio maana safari yangu ilikuwa rahisi sana. Kwa hiyo wewe kama ukija na ego, ukileta viburi, hutaki kusikiliza waliotangulia, kwako itakuletea vigumu. Ndio maana ukumbuke kwamba katika bara la Asia kila mtu ana master wake. Kwa hiyo lazima utafute master, utafute mentor wako, lakini huyo mentor ukubali kumsikiliza na ukubali kufanya kila anachokuambia, ndipo utayafikia mafanikio. Lakini nguzo ya mwisho ni duplication. Duplication ni kwenda kurudufu watu wengine ambao wanakuwa na uwezo kama wewe, wanaweza kufanya kama wewe, wana kila kitu ambacho kinaweza kuwafanyia kuwa kama wewe. Kwa hiyo hii video imekuja maalum kwako kukutambulisha kwamba kuna kitabu hiki hapa ambacho kinaitwa Nguzo 8 za Msingi. Kitafute kitabu hiki ukisome. Ni muhimu sana kwa mtu ambaye anafanya kazi katika biashara hii ya biashara ya BF Suma ambayo ni biashara mtandao. Lazima uweze kujua biashara yako. Tenga muda kwa ajili ya kujifunza. Kwa wale wanaopenda kopi za Kiswahili zinapatikana, kwa wale wanaopenda kopi za Kiingereza zinapatikana. Bei ni tofauti tofauti, kwa hiyo usije na bei yako kichwani, ila utakumbiwa bei ile utakayokutana nayo papo kwa papo. Vitafute vitabu hivi, vitakusaidia. Ni vizuri sana utakapotenga muda kwa ajili ya kusoma. Sasa angalia, changamoto ni hii. Biashara imekuwa rahisi sana, imerahisishwa, imewekwa humu, lakini kuna mtu mwingine hatataka kusoma kitabu. Kununua kitabu ni jambo la kwanza, lakini shida sio kuuza kitabu, shida sio kununua kitabu. Shida ni wewe uweze kupata material iliyomo humu ndani ambayo ukiisoma itakubadilisha mtazamo wako, itakubadili namna unavyofikiri. Lakini kuwa na kitabu na information haimaanishi umefanikiwa. Kwa hiyo ukipata hiki kitabu haimaanishi kwamba eti ndio ukikipata ndio njia itakayokufanya ufanikiwe. La hasha. Ukifuata kitabu ni jambo la kwanza. Kufuata vilivyoandikwa humu ndani ndicho kitakachokupelekea kupata mafanikio. Naitwa Dr. Ibrahim Chenza, top leader wa kampuni ya BF Suma Tanzania.